Yesu Kristo. Reka dusabe dushima muri ibi bikeya ibyinshi biduhera ubuntu n'imbabazi, tubisabye mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Mungu wetu wa ajabu,
Ajabu, ajabu, ajabu.
Aliumba na samaki kaziweka baharini, hayo yote ni ajabu.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Mungu wetu wa ajabu yo, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu,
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 ajabu.
Barikiwe wote ambao mmepaza sauti.
May God bless whoever raised their voice.
Na mzuri tunaenda kusikia neno la uzima,
And a good time to we are going to listen the word of God.
mbegu itokayo kwa Mungu,
The seed that come from God.
moto usioharibika,
Kids that are not
usiozimika. Kwa hiyo tunamuona mtumishi wa Mungu ameshafika. Kwa hiyo tufungue mioyo yetu tuweze kusikia
We see that servant of God is already arrived. So let's sit still so we can listen to the word of God.
ile ambao Mungu ameweka ndani yake.
To hear what God has put inside of him.
Na uko sawa sawa, si kweli mwalimu?
Isn't that the truth?
Karibu sana.
Welcome. Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu. Basi nawasalimia tena. Amen. Hakuna wa kunisaidia huko. Bwana Yesu asifiwe. Basi kichwa cha neno la Mungu la leo ni kuwa na moyo safi. Amen. Narudia tena, kichwa cha neno la Mungu leo ni kuwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu ni kitu ambacho sisi watumishi wa Mungu huwa tunakipuuzia. Maana tunajua kwamba katika utendaji wetu wa kazi, katika utendaji wetu wa huduma ya Mungu, kama utakuwa wewe ni mchapakazi
Hard working
kwa kuhubiri neno la Mungu,
by preaching the word of God,
kwa kuimba, katika huduma yoyote ile, kama moyo wako hauko safi, yote unayoyafanya ni sawasawa na bure.
singing, either or the work that you do, your heart, it's not clear. Whatever you do, it's zero.
Bwana Yesu atuhurumie. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Mungu anaangalia moyo wa mtu.
God look into your heart.
Maana kama moyo wako hauko unamtukuza Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, vyote ufanyavyo ni bure.
If your heart not praising God as God wants to, everything that you do, it's nothing.
Kuwa na moyo safi.
Having clear heart.
Na moyo safi unaendana na tabia zako.
Having a clear heart, it goes by your behavior.
Si kwamba wewe ni mwimbaji una sauti nzuri.
It's not about having good voice.
Sio kwamba mimi ni mhubiri natumia sauti ya juu.
It's not about preaching and raising my voice.
Sio kwamba mimi ni msomaji wa Biblia na kutambua mambo tofauti.
Not me reading the Bible and understand different.
Lakini kama hauna moyo safi unaopendwa na Mungu, vyote uvifanyavyo ni bure.
But if you do not have a clear heart that God likes it, whatever you do is zero.
Unaweza ukawa wewe ni mhubiri mzuri, ukisimama na kusoma neno la Mungu watu wanashangilia na wanafurahi.
You can be a good preacher. When you stand up and preach the word of God, and the people happy you.
Lakini kama Mungu Mbinguni hajaangalia ila moyo wako, unaoyafanya yote ni bure.
If God in the heaven doesn't look into your heart, everything that you do is zero.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Moyo wa mtu
Heart of human
na tabia zake na huduma anazozifanya
and their behavior and the work that they do
ni vitu ambavyo vinaendana.
as they go together.
Naomba unifuatilie taratibu, sitakuja kuchukua muda.
Follow me slowly. I won't take long.
Amen.
Man,
Kuwa na moyo safi.
having a clear heart.
Tunajua kwamba Mungu alipotuumba alituumba na mioyo safi.
We know when God created us, He created us with clean heart.
Lakini tulipofika hapa duniani tumekuja kujichanganya na kidunia, tukaja tena tukavurugikwa na shetani.
After living the world, we mess ourselves with the world, and then the devil too mess us up.
Ndipo watu wengi tukawa tuna mioyo michafu, tukawa tuna mioyo ambayo haimpendezi Mungu,
That's where a lot of people had a dirty heart, had a heart that God does not.
tukawa tuna mioyo hata Mungu akitutazama anajuta ni kwa nini alituumba akiwa ametuumbia na mioyo safi.
A heart that when God look into your heart, he think, why did I create this human being? When he creates you with a clean heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Man.
Kitabu cha Zaburi
Book of Psalm,
51 mstari ule wa 10 mpaka 12.
chapter 10 to 12.
10 and 12. Kitabu cha Zaburi 51 mstari ule wa 10 mpaka na 12.
The book of Psalm 52, 10 to 12.
E Mungu, uniumbie moyo safi,
God created me with clear heart.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusoma kwenye ule mstari wa 10. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
I'm going to 10.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. 12. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
10, it says, create in me a clear heart, O God, and renew a steadfast spirit with me. 11, do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maneno ya Mungu tutakapokwenda kuyazungumzia siku ya leo.
The word of God that we're going to read today.
Nataka niende taratibu tu ili sote tuweze kuelewana.
Going slowly. Send each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Hey God, create my heart. And renew my heart with peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, uniumbie moyo safi, unipe roho iliyotulia ndani mwangu.
God, create my heart and give me peace in my heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwimbaji, na kuombea uwe na roho safi.
Singer, I'm praying that you have a clear heart.
Watumishi wa Mungu, naombea tuwe na roho safi, roho ambaye haichagui mtu wa kwenda kumhubiria, roho ambaye haina ubaguzi, roho ambaye haiangalii ni wapi unatuma katika kihuduma, roho ambaye inanyenyekea, roho ambaye imetumwa na Mungu.
God is servant, I'm praying for you to have a clear heart. It don't pick which person that person. Heart that does not have ignorance. Heart that do not choose or pick you. Heart that be silent. Heart that be sent by God.
Tuombe tuwe na roho hiyo Mungu anayohitaji katika utumishi wetu.
Pray that you can have the heart that God wants you to have in your work that you do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanza nikisema hivi, unaweza ukafikiria kwamba una roho nzuri,
I start by saying this. Can be think that you have a clear heart.
Labda kwa wale unayowasaidia, kwa wale unayowasikiliza, ukifikiria kwamba unafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini ukiwa unafanya katika hivyo, wewe unajua lengo lako ni nini unataka, isiwe ni sawasawa na mapenzi ya Mungu.
For the people that you help, for the people that you listen to, thinking that you're doing the right thing by God. But if you're doing that way, you know your vision, what you're up to. It might not be the same as God wants you to do.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Kuna wengine wanatumia hiyo roho safi
Other people, they use their clear heart
kwa kutaka kupata matamanio yao,
to look for what they want,
lakini wasifikiria kwamba Mungu anataka utumie hiyo roho safi sawa sawa na jinsi alivyokuita.
but not think about God want them to use their clear heart as how He called them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana kuna tafsiri nyingi kuwa na moyo safi.
Because he has a different explanation about having clear heart.
Unaweza ukiwa wewe ni kiongozi wa kwaya, lakini katika uongozi wako kuna ubaguzi ndani ya moyo wako.
You can be a leader of the choir, but by being leader, you are picky inside of your heart.
Kuna wenyewe unaowasikiliza na kuna wengine ambao huwasikilizi.
There is the people that you listen to, and there is people that you don't listen to.
Lakini Mungu anasema tuwe na moyo safi.
But God is saying have a clear heart.
Na kuwa na moyo safi ni kusimama kama kiongozi, ni kutoangalia njia ya kusimama, halafu tumia kama Mungu anavyokuongoza
Having a clear is standing as a leader. It's not looking the way that you're standing. And use as God sends you to, and they stand as a leader.
na usimame kama uongozi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Watumishi wa Mungu, tuwe na moyo safi.
God is sovereign, having a clean heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Maana Mungu anaangalia moyo tu.
Because God, He look for your heart.
Haangalii ulivyovaa, haangalii ulivyopendeza,
Do not look about how you dress up, how you look nice,
haangalii jinsi unavyohubiri, bali anaangalia moyo.
or the way you preach. And He look in your heart.
Moyo wako ukoje katika unapofanya huduma hiyo?
How's your heart when you do the work of God?
Je, moyo wako ukoje?
How's your heart?
Umejiandaa?
Are you ready?
Hata Yesu anaporudi wakati huu, moyo wako uko tayari kumpokea?
If God comes right now, is your heart ready to receive Him?
Swali kwako, jiangalie.
That's your question. Look at yourself.
Watumishi wa sasa
Servant of nowadays,
tunasahau kitu Mungu alichokiweka ndani ya mioyo yetu.
forgot what God put inside of our heart.
Tunasahau ni kitu gani Mungu alichotuitia.
We forgot what God called us for.
Ni kweli alipotuumba hakuna yeyote mwanadamu aliyeumbwa na moyo mbaya.
Creating us, there was no human being that was created with a dirty heart.
Wote tumeumbwa na mioyo misafi.
Our heart was clean.
Bwana Yesu atuhurumie. Lakini kwa sababu tunapompa shetani nafasi,
But because of when we give enough space devil,
anakuja anabadilisha mioyo yetu.
the devil come and change our heart.
Anakuja anatubadilisha kuwa na mioyo michafu,
He come and change our heart.
mioyo ya kutaka kutenda dhambi, mioyo ya matamanio, mioyo ya kutaka kutenda dhambi.
Having a heart that you want to do a sin. Having a heart of want somebody from somebody. Heart of doing sin.
Bwana Yesu atuhurumie.
Boom.
Hilo ndo kitu shetani alichokipanda ndani ya mioyo ya watu.
That's what God put inside of people's heart.
Ulikuwa ni mwimbaji bora, lakini kwa sababu shetani amepanda kitu kibaya ndani mwako,
You was a good singer because the devil was putting something bad inside your heart.
ule moyo msafi haupo tena.
That good heart that you used to have, it's not there no more.
Mungu anapokuangalia anachukia, kwa kuwa amekuumba na moyo safi, lakini kwa sababu umefungua moyo wako, umeweza kumpa shetani, na shetani kweli kweli atakutawala, atakufanya uone kwamba wewe uko juu ya wengine,
When God look at you, that's not like, because he created you with a good heart. Open your heart and you give to the devil. The devil will read you. The devil going to have you look like you above everybody.
atakufanya ujione kwamba wewe kabisa unaweza.
The devil going to have you look like you powerful. You're able to.
Bwana Yesu atuhurumie. Tujifunze watumishi wa Mungu kuwa na moyo safi, maana tukiwa na moyo safi tutajifunza kunyenyekea mbele za Mungu, tutajifunza kumtumikia Mungu ipasavyo na yeye anavyotuhitaji kumtumikia.
Learn to have a clean heart. When you have a clean heart, you learn how to be silent in front of God. You learn how to work for God by how God wants you to work for Him.
Itatufanya sisi kuwa na moyo wa upendo,
He's going to have you to have a heart of love.
itatufanya sisi kuangamana katika kazi tunayoifanya.
You're going to connect you by God with the work that you do.
Yaani kuwa na moyo safi vinaambatana na hivyo vyote.
Having clear heart. Goes with everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Tumesikia kwamba Mungu alivyotuumba,
That when God created us,
tumeumbwa tukiwa na moyo safi.
we had a clean heart.
Lakini tunapofungua mioyo yetu kwa tabia zetu mbaya, kwa kutokufanya kile Mungu anachokihitaji, Mungu anaondoa
When we open our heart, bad behavior that we have, not doing what God wants us to do, and God take away the holiness that was created by you.
ule utakatifu aliyokuumba nao. Mungu anaondoa ile moyo safi ambayo unakuwa uko nayo.
God take away clean heart you have.
Shetani anakuwa anakutumia.
Devil lose you.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Lakini tuombe sana shetani asitutawale.
Pray hard that the devil do not lose you.
Tujifunze kuwa na moyo safi, ili Roho Mtakatifu tunaye anayetuongoza asije akaondoka.
Teach yourself how to have a clean heart. That way, the Holy Spirit that you have, the one that leads you, not go away.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Not keep me away from your eyes. And your holiness heart do not take away from me.
Tuombe Mungu asituondolee Roho Mtakatifu.
Pray God that don't take away your holiness.
Maana huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetupigania, ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetufanya tunakuwa na roho safi.
Because the Holy Spirit is the one that fight for us. Is the one that able us. Is the one that have us have a clean heart.
Roho safi ya kutenda kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
A clean heart of doing the work of God as God wants you to.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa 8.
Matthew 5, 8.
Na hapo tusikie panasemaje.
Gonna read there.
Kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa 8.
5 verse 8.
Anasema hivi: heri wenye mioyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Says,
Na mstari wa 9 panasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
blessed are the poor in heart, for they will see God. 9. Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Amen.
Tupo katika fundisho linalosema kuwa na moyo safi.
Teaching that saying, clean heart.
Heri wenye moyo safi,
Blessed are the poor,
maana hao watamuona Mungu.
they will be called, they will see God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua kwamba sote tunapigania kuona ufalme wa Mungu, lakini tunaambiwa hivi, kama hauna moyo safi, sahau hiyo mbingu unayoitumikia.
We know that we fight to see the kingdom of God. Hold this. You do not have a clean heart. Oh God, that heaven that you work for.
Sahau hiyo mbingu unayoitumikia.
Forget the heaven that you working for.
Maana kuwa na moyo safi inamaanisha kwamba wewe ni mteule wa Mungu.
Because having a clean heart, it means you belong to God.
Inamaanisha kwamba wewe umekubali kusimama
It means you choose to stand with your God
na Mungu wako. Halafu uanze kupigania kuwa na moyo safi.
and start fighting to have that clean heart.
Angalia ni wapi ulianguka.
See where you was falling down.
Angalia ndani ya moyo wako.
Look into your heart.
Je, una moyo safi?
Have a clean heart.
Katika huduma yako una moyo safi?
Your work that you do for God,
Katika kazi unazozifanya una moyo safi?
the work that you do outside, do you have a clean heart?
Marafiki zako ambao unatembea nao, je, una moyo safi kwao?
Into your friend that you walk by, do you have a clean heart?
Watumishi wa Mungu, tuna moyo safi?
Servant of God, do you have a clean heart?
Maana ukisoma hapa kwenye kitabu cha Mathayo,
Because if you read here in Matthew,
heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
blessed are poor in heart, for they will see God.
Hawajasema heri wenye mioyo mibaya au heri wenye mioyo michafu,
And he said, blessed the one with bad heart.
bali panasema heri wenye mioyo ya namna gani?
But he said, blessed are the poor in heart.
Heri wenye mioyo safi. Tujiangalie ndani ya mioyo yetu.
Look into your heart.
Je, moyo wako uko na namna gani?
Into your heart. How are you?
Hata matendo yako mwenyewe ukiangalia yanaweza kukwambia moyo wako ukoje.
Even the way you act. If you look at it, how your behavior is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yanaweza kukwambia wewe umesimamaje.
They can't tell you how you stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukiangalia wale mnaofanya huduma nao,
If you look into people that you're working with,
je, wanaona kwamba moyo unao ni moyo safi?
do they see that your heart is clean?
Mungu unayemtumikia anaona kwamba moyo unao ni moyo safi?
The God that you're working for, do he see that your heart is clean?
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Waimbaji wa kwaya ya Ebeneza waliimba wakisema hivi:
Singing of choir Ebenezer. They sing and sing this.
Baba usikie aibu ya kuomba msamaha kwa mtoto.
The father feel embarrassed to ask for forgiveness to the children.
Hata mwanaume usikie aibu ya kuomba msamaha kwa mwanamke wako.
Even the husband feels shame to ask forgiveness for their wife.
Je, ndivyo ilivyo?
It's not how it is.
Ndivyo ilivyo akina mama?
It's not how it is.
Ndivyo ilivyo akina baba?
It's not how it is.
Tuwe na mioyo safi.
Having a clean heart.
Ukiwa na moyo safi, ni moyo wa kunyenyekea.
When you have a clean heart, it's a clean of silent.
Unajitambua ni wapi ulipokosea.
You know where you done a mistake.
Haijalishi wewe una cheo cha namna gani, haijalishi wewe una kazi ya namna gani.
It's not about what you do. It's not about the work that you do.
Jifunze kunyenyekea, jifunze kujua muda wa kuomba msamaha.
Learn how to be silent. Know when to ask forgiveness.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Maana kama una moyo msafi, umejaa na kila kitu.
You have a clean heart. You are fullness.
Ni moyo unaonyenyekea, ni moyo mtulivu, ni moyo unaojua kuomba msamaha, ni moyo unaojua ni wapi nimekosea,
It's a heart that's silent. It's a heart that's silent. It's a heart that knows how to ask forgiveness. It's a heart that tell you where you done a mistake.
halafu unaungama na unaomba msamaha.
Down and ask forgiveness.
Ule moyo ukisaidiwa na Roho Mtakatifu, vyote vinaambatana kukuelewesha ni wapi ulikosea.
Because the Holy Spirit will help you. They will go together. Teach you where you done it wrong.
Halafu unanyenyekea, unamfikia yule mtu ambaye umekosana naye bila kuangalia yeye cheo chake ni cheo gani.
And then you kneel down and go to that person that you having problem with without looking how capable they are.
Maana hivi vyeo ni vya hapa duniani.
Because all this powerness that we have here, whenever we get to heaven,
Tutakapofika mbinguni, kama wewe una cheo, kitaishia hapa duniani.
if you're a leader, that will end here in the world.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Tujifunze kuwa wanyenyekevu, tujifunze kuomba msamaha
Learn how to be silent. Learn how to ask forgiveness
kama Mungu anavyotutaka tufanye.
as God wants us to do.
Na waimbaji wa kwaya Salvation nao walisema hivi,
And the other choir singing this.
Roho Mtakatifu leo ametutembelea.
Holy Spirit visit us today.
Katika nyimbo zao wote wamekwenda wakiimba kwa pamoja.
The singing of today, they kind of went together.
Na neno ambalo hili nililokuwa nimeliandaa limeambatana pamoja na nyimbo zao ambao limetujia siku ya leo.
The preaching that I was preparing for today, it goes with the song that they sing it. And it came first today.
Wameimba wakisema tupendane.
Singing, saying that love each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi vyote ni vyote vinaambatana na kuwa na moyo safi.
All this goes together about having clean heart.
Hatuwezi tukapendana kama hatuna moyo safi.
You cannot love each other without having clean heart.
Hatuwezi tukaambatana kihuduma kama hatuna mioyo safi.
We cannot be together working for God without having clean heart.
Bwana Yesu atuhurumie. Ngoja nizungumzie na waimbaji nanyi vile vile.
Let me talk about singers.
Maana nyinyi kila siku naambia nyinyi ni wa kutupiga tu na maneno kupitia hizo nyimbo.
Because I always say, you always beat us by your songs, through the words.
Je, nyimbo zenu hizo mnazikagua?
The songs that you're singing, do y'all go over the songs?
Halafu na nyinyi mnajiangalia?
Do y'all look at yourself?
Maana wahubiri, unapohubiri unasema na maneno vile vile yanakujia wewe mwenyewe.
Because the preachers, when you're preaching, you said, and that words come to you after.
Unafanya evaluation.
And you evaluate yourself.
Je, haya maneno ninayoyasema, je, na mimi nayaendea sawa sawa na mapenzi ya Mungu?
So the word that you do, do that much that goes with the word, the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ningependa kweli kama kungekuwa na muda mzuri ili waimbaji na wao
I wanted that if you has a good time, so the singers well,
wapate mahubiri yao, maana wao nasi wanatuhubiria kutoka katika nyimbo zao,
to get their preachers well, because themselves as well, they preach to their singing, but ourselves here,
lakini sisi hatuna muda mzuri wa kuwahubiria.
we don't have a good time to preach to them.
Bwana Yesu atuhurumie. Muimbaji, wewe ni mtumishi wa Mungu, wala sio tofauti na mimi nayesimama hapa madhabahuni.
Singer, you are a servant of God. You're not different from me that's standing here and preaching.
Mungu alikupa hiyo karama ya uimbaji.
God give you that talent.
Mungu alikupa hiyo karama ya kuunda nyimbo hizo ili kanisa la Mungu liweze kupona kutokana na nyimbo zako.
God give you that talent of writing songs. That way the church of God can get healed through your singing.
Bwana Yesu asifiwe.
Man,
Tujiangalie ndani ya mioyo yetu.
look into your heart.
Tujiangalie tumesimamaje.
How you standing?
Tujiangalie katika kuhubiri kwetu.
Look by your how you preaching.
Je, tuna mioyo misafi?
You have a clean heart.
Tuna mioyo mikunjufu kama Mungu anavyotutaka?
You have a clean heart. God wants us to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuwa na moyo safi
Heart, a pure heart.
ndivyo Mungu anavyotutaka.
That what God wants you to be.
Unaweza kuwa wewe ni mtu bora mbele za Mungu.
You can be a capable person in front of God.
Unaweza ukiwa unafuata sheria zile Mungu anazozihitaji kwetu.
You can be following God's instruction.
Unaweza ukiwa unatoa kikumi.
You can be giving out tithes.
Unaweza ukiwa unatubu.
You can be in paint.
Unaweza ukiwa unasikia viongozi.
Or you can be following your leaders.
Lakini ukiwa unakosa kitu kimoja
But missing this one thing,
ambacho ndicho kitakusababishia huduma unaoifanya kutoonekana mbele za Mungu wala kutokubalika mbele za Mungu.
have you work of God that you do not be able to sin in front of God or not be accepted by God.
Watu wanafikiria kwamba dhambi kubwa ni dhambi ambazo huwa wahubiri wanazihubiria kila siku, lakini zile dhambi ndogo ndogo ambazo wahubiri hawazigusii ndizo zitakazo tukataza kwenda mbinguni, ndizo zitakazo tufanya tusione uso wa Mungu.
You think that big sin, sin that we preach every day, the small sin that preachers don't touch, they the ones that will stop us from making heaven. The one that will stop us from seeing the eyes of God.
Nimekujia katika siku ya leo nikikukumbusha uwe na moyo safi.
I came for you for today. Remind you that you have a pure heart.
Kumbuka vile vile Mungu alikuumba ukiwa na moyo safi.
Remind that God created you with a pure heart.
Angalia ni wapi umefungua mlango na shetani akaingia, akakufanya kuwa na moyo mbaya, moyo ambayo unawachukia wengine, moyo ambao hawapokei wengine katika kihuduma, moyo ambao unakufanya mimi najiona kwamba naweza, moyo unaona kwamba mimi ni kiongozi bora kuzidi wengine.
Look to where you give a chance to the devil. How you have a bad heart, heart of hating each other, heart of not wanting to see other in the work of God, heart of acting like you know how to do this, heart of seeing yourself that I'm the leader.
Hiyo mioyo ni mioyo ambayo haitakiwi ndani ya kanisa.
That's your heart. That's the heart that God does not want you to have.
Ni mioyo ambayo Mungu akiona anachukia.
When God sees that, he gets mad.
Tujifunze kuwa na mioyo safi.
Learn how to have a clean heart.
Na tujifunze kabisa kufight kuhusu hii mioyo safi.
Teach yourself how to fight against that heart.
Kwa sababu shetani anakutafuta wewe ambayo una mioyo safi.
Because the devil look for you have a clean heart.
Amen.
Man,
Nikukumbushe,
mind you this.
Mungu aliponiumba mimi na Mungu alipokuumba wewe,
When God created me, and when God created you as well,
alituumba katika sura yake, alituumba katika mfano wake.
he had us in his image and his example,
Tulikuwa ni watu safi sana, watu ambao tungepaswa kupendana sana, lakini shetani naye akaleta ya kwake.
good human. People that are supposed to love each other. Devil came and brought his stuff.
Na ndiyo maana siku ya leo tupo hivi tulivyo kwa sababu ya Ibilisi shetani.
That's why that today, that with this that we are, because of the devil, Satan.
Simama imara.
Stand strong.
Mungu alikuita akiwa na lengo lako.
God call you. He had a plan for you.
Waliosikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
For those that hear the word of God, God bless you.
Basi nitoe muda kwa wazee wetu
Let me give a chance to our pastors,
waweze kuendelea katika muda huu,
and they'll continue with the rest of it.
na Mungu awabariki.
And God bless them.